Mungu, mkumbushe Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkumbushe nani? Mungu. Mkumbushe Mungu. Hilo ndilo somo letu la mchana wa leo. Mkumbushe Mungu, mkumbushe. Sijui utamkumbusha nini? Amina jamani, tutaona huko mbele, lakini somo letu linasema mkumbushe Mungu. Amina. Fungua kitabu cha Isaya sura ile ya 58, msomaji. Nisomee Isaya sura ya 58.
8.
Anza mstari wa kwanza, tutasoma mistari mingi kidogo.
Tasoma. Anasema, piga kelele
Isaya 38. Nimesema ngapi? 58. 38. Isaya 38.
Anasema, siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaongeza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Jambo hili liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kuwa Bwana atalitimiza jambo hili alilolisema.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma Biblia kwenye kitabu cha Isaya sura hiyo ya 38. Na mahali hapa tunakuta habari za mtu mmoja anaitwa Hezekia. Bwana asifiwe sana. Anaitwa nani?
Hezekia.
Hezekia. Hezekia nyakati zile yeye ndo alikuwa mtawala, na Biblia inasema ilifika hatua Hezekia akaugua, akaumwa kama tunavyoumwa wakati mwingine. Amen. Ugonjwa haujatamkwa aliugua ugonjwa gani, lakini Hezekia aliugua, na Hezekia akiwa anaendelea katika kuugua kwake, Biblia inasema Mungu akamtuma nabii Isaya ili aende kwa Hezekia. Alipofika Isaya kwa Hezekia, kitu alichoambiwa Hezekia na Isaya, anamwambia Hezekia, sikia, Bwana asema tengeneza mambo ya nyumbani mwako, maana hakika hautapona katika ugonjwa huu. Kwa hiyo agizo ambalo Hezekia anapelekewa na Isaya ya kwamba atengeneze mambo ya nyumbani mwake, maana ule ugonjwa unaenda kumuua. Halo. Bwana asifiwe sana. Hebu pata picha kwamba unaumwa, alafu nabii ndo anakuja kukukatisha tamaa, na nabii anakwambia Bwana asema kwamba kwenye ugonjwa huu ndugu yako hauponi. Kwa hiyo kikubwa hapa, anza tu kutengeneza mambo ya nyumbani mwako, maana hakika kufa utafanya nini? Utakufa. Bwana asifiwe. Halo. Sijui ingekuwa wewe ingekuwaje? Ndio napewa hizo taarifa hapo, mchungaji anakuambia Isaya, Joshua, katika ugonjwa huu Bwana asema kufa lazima ufe, lakini tengeneza mambo ya nyumbani mwako. Kwa hiyo Mungu alimwangalia Hezekia, kuna mambo yalikuwa hayajakaa vizuri, anapeleka taarifa. Hapa ndipo ninapoiona neema ya Mungu. Wakati mwingine Mungu anatupea uhai ili tuendelee kutengeneza mambo yetu, ili wakati utakapofika tuende tukiwa salama, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Anasema hakuna hata mmoja niliyempoteza atakaye Ni sisi wenyewe, lakini Mungu anaendelea kutupea muda ili tutengeneze mambo ya nyumbani mwetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Lakini Hezekia baada ya kupata neno la nabii Isaya akakaa akatafakari, akafikiria jinsi ambavyo ametumika mbele za Mungu, akafikiria jinsi ambavyo amemcha Mungu kwa uaminifu, akafikiria jinsi ambavyo alikuwa ana uhusiano mzuri na Mungu.
Akakaa akatafakari, akasema hivi, kweli huu ni wakati wa mimi kufa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alisema atazitimiza siku zetu, si ndio?
Lakini Hezekia akafikiria kuna mambo bado sijayaweka vizuri, kuna mambo bado hayajakaa vizuri kwenye ufalme,
natakiwa niyatengeneze hayo mambo. Haleluya. Akasema hapana, hapana. Haleluya. Hezekia alikuwa na uhakika juu ya uhusiano wake na Mungu.
Akaangalia mahusiano yake na Mungu.
Bwana asifiwe.
Akaangalia ushirika wake kati yake na Mungu. Akaangalia jinsi ambavyo yuamcha Mungu kwa uaminifu.
Akasema hapana, nitapeleka ombi mbele za Mungu. Halo.
Biblia inasema baada ya Isaya kuleta zile salamu ya kwamba tengeneza mambo ya nyumbani mwako, Hezekia akasema kwamba mimi nitaenda nitapeleka ombi mbele za Mungu.
Halo.
Nitamkumbusha Mungu.
Na ndio maana nasema mkumbushe Mungu, haijalishi upo kwenye eneo gani. Bwana asifiwe sana.
Sasa je, Hezekia alikuwa nalo la kumkumbusha Mungu?
Kuna mtu ananielewa? Sasa sijui mimi ni nani la kumkumbusha Mungu. Ugonjwa ndio upo, tatizo ndio lipo, shida ndio ipo,
kifo ndio hicho kiko mlangoni mwanangu, kinagonga.
Ko, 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 fungua mzee. Jamaa wale wanasemaga yule malaika wa mauti. Wanasemaga Jibril. Hakimbiliki yule mwanangu. Halo. Tuko sawa sawa?
Kwa hiyo Hezekia anajaribu kuangalia neno la Mungu lililomjia, halafu anajaribu kuangalia ya kwamba kweli yupo kitandani hawezi.
Na unajua ukiumwa bwana, yaani ukiumwa,
hujawahi lakini ukiumwa, nasema hivi, ukiumwa
kuumwa wewe, mara nyingi unachokiona
ni maziko yako. Yaani kinachokuja kwenye macho ni sanduku, ni kaburi. Ukilala hivi unaona kufa kufa, unanuka mauti mauti tu.
Labda hujawahi kuumwa.
Halo. Lakini kama umewahi kuumwa, kuna wakati kabisa unaiona mauti hii hapa, unaona sanduku lako lile pale. Hayo ndiyo maono ya mgonjwa.
Halo.
Maono ya mgonjwa ni kifo kifo, ni kukata tamaa. Hayo ndiyo maono ya mgonjwa anayeumwa. Kwa hiyo Hezekia akiwa anaona kifo
kinamjilia, anasema hapana, ninalo neno la kusema mbele za Bwana. Haleluya.
Haleluya. Ninacho kitu cha kusema mbele za Mungu. Mkristo ni lazima ufike hatua uwe na neno la kusema mbele za Bwana. Inawezekana ukakosa neno la kusema, hapo ndipo panabaki na kilio, hapo ndipo panabaki na huzuni, hapo ndipo watu anatembea katika ile hali ya kukata tamaa, anatembea katika ile hali ya hofu, maana hana neno la kusema mbele za Mungu.
Sasa unalo neno la kusema mbele za Mungu?
Kama ingekuwa wewe ndio unapita kwenye eneo kama hilo,
unalo la kumwambia Mungu? Bwana asifiwe sana.
Lakini Hezekia, Biblia yangu inaniambia, ukisoma vizuri Biblia, baada ya kupewa maneno yale, anasema basi Hezekia akajigeuza akaelekea uso wake ukutani, akamwomba Bwana. Wengine hata maombi hayapatikani mahali hapo. Yaani.
Tatizo, anapita kwenye ugonjwa, ni kwa sababu hajakaa vizuri na Mungu, na ni kwa sababu ile nguvu ya maombi ndani haikuwemo. Hezekia ndani yake kulikuwa na nguvu ya maombi. Unajua kuna watu hata ukiwaambia jamani tuombe, anainamia kwenye kiti. Halo? Bwana asifiwe. Lakini huyu jamaa Biblia inasema baada ya kusikia maneno yale, maana alikuwa jasiri wa maombi. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna mtu maskini ya Mungu. Sijui niseme maskini ya Mungu, sijui nisemeje hapo. Yaani hata ile kutamka Baba katika jina la Yesu hawezi. Yaani ile hali ya kusimama akapeleka hoja zake mbele za Mungu. Mungu alisema leteni hoja zenu, anasema njoni tusemezane. Hezekia akasema mzee, kabla sijatengeneza mambo ya nyumbani mwako, kwanza tuhojiane. Ndio. Bwana asifiwe sana. Mzee, imekuwaje? Anayo hoja. Hoja unayo mbele za Mungu. Unacho cha kumwambia Mungu. Tafakari tu mwenyewe maisha yako, mahusiano yako wewe na Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo Hezekia, Biblia inasema akageukia wapi? Ukutani. Alipogeukia ukutani akasema maneno haya. Akasema, "E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako." Hezekia akalia sana sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jamaa ana kumbukumbu za maisha yake ya kwamba nimekuwa mwaminifu mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Unanielewa? Kitu cha kwanza anamwambia Mungu kumbuka. Anamkumbusha nani? Yeye aliyesema njoo unikumbushe, ueleze haja zako ili upate kupewa haki yako. Ni neno la nani? La Mungu. Kwa hiyo Hezekia akajua kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye wakati mwingine anahitaji tumkumbushe ya kwamba kuna wakati Bwana nilifanya moja, nikafanya mbili, nikafanya tatu. Wakati mwingine Bwana nilitenda moja, mbili, tatu. Anatamani akumbushwe. Kwa hiyo Hezekia alikuwa nacho cha kumkumbusha Mungu. Kanisa, tunalo la kumkumbusha Mungu ambalo Mungu tukimwambia akiliangalia anaona hakika kanisa langu limeongea kitu hapa. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Kitu cha kwanza alichomkumbusha Mungu, uaminifu. Wewe ni mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Yaani anayaangalia maisha yake, yaani anashuhudiwa ndani ya kwamba hakika mimi nimekuwa mwaminifu mbele za Mungu, sio mimi, Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia akasema, "E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli." Kitu cha kwanza muhimu ambacho Hezekia anakikumbuka ni ile kweli. Anasema nimekwenda mbele zako katika kweli. Yaani hakuwa mtu wa mbabaishaji kwa habari za Mungu. Hakuwa mtu ambaye ni wa kuvutwa kwa habari za Mungu. Hakuwa mtu ambaye wa kusukumwa kusukumwa kwa habari za Mungu. Kitu cha kwanza anasema nimetembea katika kweli. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo jingine anasema nimekwenda katika moyo mkamilifu. Bwana asifiwe sana. Ana uhakika jamaa. Unajua kusimama mbele za Mungu kwa ujasiri kunahitaji ukamilifu kweli kweli. Haleluya. Haleluya. Tuko sawa sawa? Wengi tunashindwa kusimama mbele za Mungu kwa sababu unapojaribu kwenda mbele za Mungu, ndani hakuna ukweli, ndani hakuna ukamilifu, ndani hakuna uaminifu, ndani hakuna, yaani unashuhudia ya kwamba wewe huna haki mbele za Bwana. Unashuhudia ya kwamba wewe kuna kitu kinasema kinyume na jinsi ambavyo Unaishi katika kweli? Unatembea katika moyo mkamilifu? Halo? Halo? Au ndio hivyo Mkristo jina mwanangu. Watu wakisema Bwana asifiwe na wewe Bwana asifiwe. Lakini ndani Bwana Yesu akanyagwe. Mungu atusaidie kabisa. Haleluya. Sikiliza nikwambie, maisha tuliyonayo ni maisha ambayo yanamhitaji Mungu. Hayahitaji fedha, hayahitaji majumba, hayahitaji magari. Maisha yanamhitaji Mungu kwanza. Halo? Tuko sawa sawa? Tunaenda sawa? Mambo muhimu ya kuzingatia. Katika Hezekia alikuwa na mambo matatu ya kumkumbusha Mungu. Jambo la kwanza, Bwana asifiwe sana. Ha? Haleluya. Jambo la kwanza anasema alikwenda katika kweli. Kitu cha kwanza, kutembea katika kweli, kutembea katika neno la Mungu, kutembea katika makusudi ya Mungu. Jambo la pili, moyo mkamilifu. Tunapozungumza habari za moyo mkamilifu, kuna mtu ananielewa? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Moyo ambao umebeba Mungu na unatembea katika sheria za Mungu. Amina. Unaishi kulingana na matakwa ya Mungu. Tuko sawa sawa? Moyo mkamilifu. Je, moyo wako ni mkamilifu? Mungu akikuangalia, kama ungekuwa wewe ndio Hezekia, ungekuwa na neno la kujivunia mbele za Mungu. Hezekia alikuwa na kitu cha kujivunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa na kitu cha nini? Cha kujivunia ambacho kwenye maisha yake alikiishi. Tuko sawa sawa? Kwenye maisha yake alienenda, alimpenda Mungu, aliishi kulingana na sheria za Mungu, aliishi maisha ya kujitunza. Kanisa leo tumekuwa kama ng'ombe aliyekata kamba na hajui zizi lake. Najua kuna ng'ombe wengine akikata kamba mzee kumkamata mpaka mweke tanzi, mtego, watu wamshunge shunge. Yaani nimefugaga na ng'ombe jamani. Bwana asifiwe sana. Kuna ng'ombe akikata kamba, yaani huyo kule bara ng'ombe hamwafungi, lakini sasa ng'ombe anafanya nini? Sasa akikata kamba amepata uhuru. Kwa hiyo ili umkamate, utafute na majirani. I say njoni jamani, ng'ombe wangu kakata kamba. Lakini kuna ng'ombe wengine wapole, hata akikata kamba anamjua bwana wake. Unaenda unamkamata na amfunga. Bwana asifiwe sana. Sasa kanisa limekuwa kama ng'ombe aliyekata kamba, linahitaji kushungwa shungwa, liwekewe tanzi, liwekewe na mitego. Akifika pale ingize mguu, unazuia kamba, ndio kanisa. Haleluya. Alafu tunamtaka Bwana na nguvu zake. Haleluya. Bwana asifiwe. Kanisa lazima tufike hatua tuelewe makusudi ya Mungu kwenye maisha yetu. Kwa nini Mungu alituita? Kwa nini Mungu alituweka chini ya jua hapa? Kwa nini Mungu hakutuondoa? Yesu anasema kwenye ile kitabu ya Yohana sura ya 17, Bwana asifiwe sana. Pale mahali aliombea kanisa, anasema, Baba Mtakatifu, na waombea hao wawe na umoja kama mimi tulivyo na umoja na wewe. Sisemi uwaondoe ulimwenguni, bali uwalinde na yule mwovu. Bwana asifiwe sana. Yaani ndio maana Mungu aliliacha kanisa hapa duniani. Amina jamaa. Lakini akaamua kuliwekea ulinzi na yule nani? Mwovu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tukitembea katika sheria za Mungu na kwenye makusudi ya Mungu, hakuna uovu wowote utatugusa, maana tunao ulinzi unaotulinda, unaotuepusha na yule mwovu. Tukikaa kwa ukamilifu mbele za Mungu, kuna mambo hayatatugusa. Tuko sawa sawa? Kuna mtu nasema naye hapa? Kuna mtu ananielewa hapa? Lakini jambo lingine anasema, jambo la tatu. Haleluya. Jesus. Jambo la tatu akasema, nilikwenda katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Alitenda yaliyo mema machoni pa nani?
Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini anayatazama maisha yake na yanamshuhudia kwamba nilikwenda katika kweli, nikatembea katika moyo mkamilifu, lakini pia nilitenda mema machoni pako. Bwana asifiwe sana. Hivi yako mema ambayo tunaweza kumwambia Mungu nimetenda mema machoni pako? Yapo? Halo? Halo? Nimesema mkumbushe. Kama unayo mchana wa leo, unatakiwa umkumbushe ya kwamba Bwana, nimekwenda katika moja, nimekwenda katika mbili, nimekwenda katika tatu. Hezekia anasema akamkumbusha Mungu kwamba Bwana, kumbuka haya. Halo? Bwana asifiwe sana. Je, unalo la kumkumbusha Mungu? Kanisa, tunalo la kumkumbusha Mungu ambalo hilo Mungu akiangalia atabadilisha mkeka tulionao. Halo? Atabadilisha mabaya kuwa mema. Atabadilisha utumwa kuwa huru. Tunayo. Na acha uendelee kutafakari. Yaani tafakari wewe mwenyewe maisha yako, mahusiano yako na Mungu, jinsi unavyoenenda, jinsi unavyomcha Mungu, jinsi unavyompenda Mungu kwenye moyo wako. Hezekia alionyesha upendo wake kwa Mungu, alionyesha uaminifu wake kwa Mungu, alionyesha jinsi ambavyo alijitoa mbele za nani? Za Mungu. Alitenda mema mbele za nani? Hivi unatenda mema? Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa mtu ajibu, yaani moyo wako unasema kama anatenda mema ama anatenda nini, ni wewe na nafsi yako. Bwana asifiwe sana. Lakini Hezekia alikuwa anazo sababu za kumkumbusha Mungu. Kwa hiyo kanisa ni lazima tuwe na vitu ambavyo wakati mwingine tunamwambia Mungu kwamba Mungu, angalia moja, angalia mbili, angalia tatu, angalia nne, angalia tano, angalia sita, nimefanya mimi. Maskini huna chochote ulichofanya mbele za Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukiambiwa fanya pia migogoro kibao. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwingine yani hata ile nguvu ya kujitetea, ya kujiombea hauna, hauna nguvu ya maombi. Ukiambiwa njoo tuombe, hauji kuomba. Bwana asifiwe sana. Hezekia ndani yake kwanza kitu ninachokiona kulikuwa na nguvu ya maombi. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana alipopewa tu ile taarifa mbaya, maana kuna wakati unaweza ukaletewa taarifa mbaya, na wanadamu wana kawaida ya kukuletea taarifa mbaya. Na kumbuka kuna mtu akanijia akanambia madaktari wamesema niko na uvimbe. Mama mmoja leo simuoni hapa, akasema wamesema niko na uvimbe kwenye kizazi, na hapo kwenye kizazi kuna uchafu umeshatengenezeka, maana kuna usaha umetunga. Kwa hiyo wameniambia kwa kweli hili ni tatizo kubwa. Akanijia hapa mchana analia, amefadhaika. Nikamwambia binti yangu, sikiliza, usiogope, hiyo ni taarifa ya mwanadamu, hiyo ni taarifa ya daktari. Ninayo taarifa ya Yesu, hakuna cha uvimbe ndani yako. Leo ninakupa taarifa ya Yesu ya kwamba huo uvimbe hata ukienda tena hospitalini hautaonekana tena. Akanitazama, akanikazia macho, nikamwambia leta mkono wako. Nikamwambia Baba, katika jina la Yesu, ile taarifa mbaya aliyopewa na mwanadamu ambaye ni daktari aliyesema ameona uvimbe ndani yake, ninauyeyusha huo uvimbe kwa damu ya Yesu. Alafu nikamwambia nenda, alafu utarudi tena hospitalini. Nisikilize nikwambie, wiki iliyokuja akanifuata akanambia, mchungaji, nimeona hospitalini yule uvimbe hauonekani. Taarifa mbaya. Halo, kuna watu mnatembea na taarifa mbaya. Haleluya. Kuna watu mnatembea na taarifa mbaya, sema amen. Kuna watu mmeshakatishwa tamaa, lakini nataka nikupe taarifa njema za Jesus Kristo, Jesus Kristo ambaye yeye anasema kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema, wafungwa kufunguliwa kwao, Haijalishi jamii inaongeaje, nataka nikwambie yupo Yesu. Yesu Mnazareti anabadilisha historia iliyoharibika, anabadilisha historia iliyoharibika. Na mchana wa leo tutamkumbusha Mungu ya kwamba Bwana, kumbuka, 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 maana yeye ni Mungu wa maagano na ni Mungu wa ahadi. Haleluya, haleluya. Hezekia hakuogopa. Haleluya. Jamaa hakukata tamaa. Haleluya. Ni kweli Isaya anasema ya kwamba ugonjwa huo hauponi. Hezekia anasema Isaya umesema, hata kama Mungu alikutuma, ninaenda mwenyewe kwa Mungu. Biblia inasema Yesu alipoenda msalabani, pazia la hekalu lilipasuka. Anasema sikuhitaji Isaya, ninamwendea mwenyewe mzee wa siku. Kuna jambo la kuongea naye. Wakati mwingine beba ujasiri, alafu nenda kwa mzee wa siku, mwambie mzee, nimekuja, nina jambo tuzungumze, nina jambo tuongee. Usikubali kukaa na udhaifu, usikubali kukatishwa tamaa. Simama mwenyewe, sema Bwana, nimekuja kwako. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Mzee hakumwambia nabii kaniulizie. Yaani hili zito Bwana, hili gumu, huu mzigo mzee na ubeba mwenyewe. Haleluya. Unajua wakati mwingine kutegemea tegemea watu Bwana. Sikia, yaani kile unachokipitia wewe ndio unakijua. Bwana asifiwe. Amen. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Yesu mwenyewe anauona msalaba ule pale mwanangu, maana yuko mwilini mwanaume, yuko tayari kuwakomboa wanadamu, lakini kwa sababu alikuwa katika mwili unaoumia, anapotazama mijeledi ya wale askari wa Kirumi, anaona jinsi ambavyo wanaelewa kupiga, maana Warumi walikuwa wamefundishwa kutandika. Sikiliza nikwambie, kuna watu wanajua kutandika. Akikukamata mwanangu, akikutandika, unaelewa ya kwamba hapa nimekutana na kiumbe anayejua kutandika. Warumi walikuwa wanaelewa kutandika, na Yesu anaelewa ya kwamba mijeledi sio kitu cha kawaida, lakini anautazama msalaba, anasema ule msalaba una maumivu makali. Anajaribu kutafuta kujitetea, anabeba na wengine, anawaambia jamani, twendeni mkanisaidie kuomba. Anamwambia Petro twende, anamwambia Yohana twende, anamwambia Yakobo twende. Jamaa anamwambia mzee, hamna shida, tutaenda pamoja na wewe. Wanajaribu kumtia moyo. Nisikilize nikwambie, unaweza ukamshirikisha mtu shida yako, akakwambia mtumishi wa Mungu tutaomba, alafu akiondoka pale ameliacha pale pale. Huyo ni mwanadamu mwanangu, na ndivyo ilivyokuwa kwa Yesu. Anajaribu kuambia ndugu zake, twendeni mkanisaidie kuomba. Wanafika mahali pa maombi, anawaambia kaeni hapa mniombee, maana moyo wangu una huzuni kiasi cha kufa. Ndugu zangu, sikiliza nikueleze. Anaondoka kidogo jamaa, kwa sababu mzigo sio wa kwao, maana tatizo sio la kwao, maana shida sio ya kwao. Hawayaoni yale maumivu, hawaoni ule msiba, hawaoni ile shida. Jamaa wanajikoromea tu mwanangu. Akina Petro amelala usingizi, mwanaume anaenda kuomba. Nisikilize nikwambie, kuna wakati ambao unatakiwa kusimama mwenyewe. Kuna wakati ambao unapopita kwenye matatizo unasema nitajitoa, wiki hii itakuwa wiki ya Bwana, nitatoa siku 3 za kukaa uweponi pa Bwana na kumwambia Bwana anikumbuke.
Amen. Amen. Amen.
Unapita kwenye mashaka, unalialia tu kwa oh, ah! Kataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Toa siku 3, mwambie Bwana, nazitoa siku hizi 3 kwa ajili ya maisha yangu binafsi. Lini umeamua kutoa siku kwa ajili ya kuombea maisha yako binafsi? Lini? Umewahi kutafakari? Bize tu na kazi, bize na kutafuta hela, lakini hauko bize kutafuta ufalme wa Mungu. Halo? Halo? Bwana asifiwe. Unalo la kumkumbusha Mungu leo? Ha? Unalo. Ibada Zenyewe mwanangu za kushtukizia. Umeamka asubuhi umekurupuka hivi, kumbe leo Jumapili. Mama, nishachelewa saa 5. Ndio naingia kanisani. Halo? Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lazima tuwe na vitu vya kumkumbusha Mungu. Tenda mema yatakupatia kibali mbele za Mungu. Tenda mema. Tenda mema. Yatakupatia kibali mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Hezekia anakumbuka kumbukumbu zake. Mzee, kuna mema mengi nimefanya. Mengi. Sasa kuna watu wanaona hakumbuki lini alitenda wema kwa mtu, hakumbuki. Lini alitenda mema mbele za Mungu, hakumbuki. Akiambiwa michango, yeye ndo wa kwanza, moyoni sijisikii. Unajisikiaje moyoni wakati humpendi Mungu? Yaani akiambiwa habari za michango, anajua kila kitu moyoni. Utajisikiaje wakati Mungu humpendi moyoni? Utatoa mchango? Halo? Bwana asifiwe. Ukiambiwa habari ya kumtolea Mungu, yani moyoni. Kila kitu moyoni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa moyo utasemaje wakati Mungu hayupo? Au utasikiaje kuhimizwa kwa habari ya mambo ya Mungu wakati huyo Mungu hayupo? Mambo ya Mungu yanatambulikana kwa jinsi ya roho. Sasa roho hayupo, utajisikiaje? Ha? Tunawakuwa na Wakristo ambao yani, haleluya. Fungua kitabu cha Nehemia. Nakata kamba kidogo. Je, mkani. Kitabu cha Nehemia 5:19. Watu ambao walifika hatua wakawa na vitu vya kumkumbusha Mungu. Huna cha kumkumbusha Mungu. Huna. Nehemia haraka haraka msomaji. 5:19. Hamjafika? Mimi nakusubiria wewe. Halo, soma kitabu cha Nehemia. Nitasoma mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nehemia 5:19. Biblia inasema, oh, huyu ni Nehemia jamani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unikumbuke e Mungu wangu kwa mema yote niliyowafanyia watu hawa. Nehemia anaomba maombi mbele za Mungu, anasema unikumbuke e Mungu wangu kwa mema yote niliyowafanyia watu hawa. Nehemia wakati ule alikuwa liwali, wakati huo wametolewa kule katika nchi ya utumwa, wamekuja Yerusalemu kwa ajili ya kuijenga Yerusalemu, akiwa amesimama kama kiongozi na liwali, anasema unikumbuke kwa mema niliyowafanyia watu hawa. Ni lini umemtendea mtu mema wewe? Lini? Unacho cha kumkumbusha Mungu? Bwana asifiwe. Amen. Lakini ukisoma Nehemia hiyo 13 mstari wa 22, anaomba ombi kama hilo kwa sababu alikuwa na kitu cha kuongea. Watu wa Mungu, tuwe na kitu ambacho Mungu akikiangalia anakumbuka ya kwamba huyu mtu wangu kuna jambo amefanya. Biblia inasema mtu akimtumikia Mungu, Mungu atamheshimu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Hezekia baada ya kumkumbusha Mungu, Biblia inasema Mungu alipoyasikia maombi ya Hezekia akamrudia tena yule yule aliyempelekea taarifa mbaya za kifo. Halo, Bwana asifiwe sana. Anamwambia nenda kwa Hezekia, mwambie nimemwongezea miaka mingapi? 15. Maneno mengine anasema kivuli chake nimekirudisha nyuma ya miaka 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kivuli, kumbe tunapotembea kivuli kila kinapoenda mbele mwanangu, ndo siku zinaondoka. Haleluya.
Haleluya. Lakini Mungu anamwambia nenda Isaya akamwambie mtumishi wangu ya kwamba nimesikia maombi yake, nimesikia kilio chake, nimeangalia yale yaliyonikumbusha, nimeyaona yamekuwa ukumbusho mbele zangu. Ni kweli kuna mambo ameyatenda, ni kweli alienda kwa moyo mkamilifu, ni kweli alitembea katika moyo mkamilifu, nimekumbuka yale ambayo ameyafanya, na kuna mambo hayajakaa sawa sawa. Basi nenda kamwambie nimemwongezea miaka 15 ya kuishi. Sikiliza nikwambie, kumbe Mungu wakati mwingine anapotazama maisha yetu anasema huyu ataendelea kuishi, maana tunatenda mambo mema, hautakufa mapema, kwa sababu Mungu anajivunia. Lakini kwa sababu gani huishi? Kwa sababu Mungu haoni cha kujivunia, na wakati mwingine anaweza akaruhusu ukaondoka mapema, kijana wangu, ukaondoka mapema, binti yangu. Mungu atazitimiza siku zetu, na wakati mwingine ataziongeza, ataziongeza. Sikiliza nikwambie, Yesu akafika hatua wakamkamata, wakampiga, wakamzika. Hapo siku zake zilikuwa zimeishia, lakini Mungu alipotazama akasema, huyu jamaa hatakiwi kukaa kaburini, huyu jamaa anatakiwa aishi milele, maana aliyoyafanya sio mambo ya kawaida, aliyoyafanya sio mambo ya kawaida. Ni lazima aondoke kaburini ili atukuzwe milele. Sikiliza nikwambie, Yesu alishinda na anaendelea kushinda na atakuwa mshindi milele na milele. Ni kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu akiyatazama anasema hakika mtu huyo hatakufa. Halo, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wangapi wanataka kuishi? Wangapi wanataka kuzidishiwa siku zao za kuishi? Haleluya, haleluya. Wengine hawataki, wengine wanataka kufa wiki hii, naona hapa, maana hawanyoshi mkono. Sikiliza nikwambie, nasema hivi, wangapi wanataka kuongezewa siku za kuishi? Hey, kama hutaki masanduku yapo mwanangu, tutakupeleka tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane Bwana. Sijui kama tutaonana, unajua tutaonana, hatutaonana, unaelewa? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Mkristo, kuna wakati ni lazima tufike hatua tuyatafute mema, tuishi katika mema, tutembee katika mema, tudumu katika mema. Biblia inasema ni lazima tutafute utakatifu. Halo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuwe na ujasiri wa kumwendea Mungu. Tuache bla bla za Kipentekoste. Maana Pentekoste siku hizi wamekuwa bla bla kibao. Amen. Bwana asifiwe sana. Acha bla bla. Kuwa Mpentekoste kweli kweli. Kama ni Mkristo, kuwa Mkristo kweli kweli. Acha kuwa Mkristo wa jina. Alafu Mungu akikuangalia kwenye kitabu cha ukumbusho haumo. Halo. Unamkumbuka Dorcas? Eh? Nyakati zetu hizi tunazoishi. Dorcas aliishi nyakati hizi bwana. Bwana asifiwe sana. Kizazi hiki tulicho nacho ndicho kizazi aliishi Dorcas. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Si ndio? Bwana asifiwe sana. Yesu alishakaenda, alishakahubiri Injili kipindi cha mitume. Dorcas akaishi. Biblia inasema Dorcas alirejeshewa uhai mwanangu. Haleluya. Kupitia mtumishi wa Mungu Petro, maombi ya wamama. Baada Dorcas amekufa, wamama wanasema inawezekanaje mtu huyu aondoke? Wanasema hakuna kuondoka. Wanasema tumesikia yuko nabii wa Bwana mahali, tutamuita na tutamkumbusha ya kwamba mama huyu alitushonea haya makanzu na madera haya. Huyu mama ndiye anayetufaa, sio wajane, ndo anayetufaa mzee. Leo ameondoka, nani atatufaa? Wanamwambia Petro, hapo amemweka huko ndani, kashakufa. Kizazi hiki tulicho nacho. Bwana asifiwe sana. Petro aliposikia kilio cha wale wamama, alafu Mungu Petro akaenda mwanangu, alipoenda akawaambia watu wote toka nje. Petro akamwambia Mungu, kumbuka hao wajane waliopo hapo nje wanalia. Sikiliza kilio cha hao wajane mzee. Mimi huyu mama simjui, lakini hawa wanaujua, wanaujua uaminifu wake, wanaujua moyo wake, wanajua jinsi ambavyo amewasaidia. Anasema Mungu, kumbuka, angalia wamama wanalia, angalia wajane hao, mzee wanamlilia huyu. Mungu akasema nimekumbuka yako mema aliyoyafanya Dorcas. Akarejesha uhai ndani ya Dorcas, akarejesha uzima ndani ya Dorcas. Sikiliza nikwambie, mema yanaongeza siku za kuishi.
Amen. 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 Amen.
Sasa hutaki kutenda mema mwanangu, unapiga dhambi. Nakwambia kuja kanisani haitakusaidia. Mema ndio yatakayokusaidia. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuimba sifa au karukaruka haitakusaidia. Mema ndio yatakayokusaidia. Kuhubiri ninakohubiri, hata ningehubiri mpaka nikatembea angani, haitanisaidia. Mema ndio yatakayonisaidia. Haleluya. Lazima tuhimizane kutenda mema mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Kimwona mwenzako hana chakula, mpee chakula. Kimwona mwenzako anaumwa, hana fedha ya kwenda hospitalini, msaidie aende hospitalini. Hayo ndiyo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wakati mwingine niligombana na wazee fulani. Mahali fulani nilikuwa naishi, kuna kikundi fulani wanaita ikungu. Ikungu, yani ile jamii mtu akifa wanakusanyika, kuna michango ya jamii mtu anapokufa. Sawa jamani? Sasa kuna watu wanaumwa wako hospitalini, ushaona? Na kipindi fulani nikawaambia watu, jamani, yule mzee hana watu. Kuna mzee aliumwa sana, alivimba jipu hapa, alafu akaenda hospitali wakamtoboa, kwa hiyo ile koo ikawa imetoboka. Kwa hiyo yule mzee nikamwambia jamani, nikawashajisha watu tumsaidie mzee, tumpeleke hospitalini. Alikuwa na mtoto mmoja wa kiume. Watu hawajali, yani hawajali, siku amekufa michango. Mimi nilikuwa yule mzee nikipita namsaidia hela ya kula, hela ya hivi. Kwa hiyo wakati mwingine akitoka kule anapita nyumbani, leo sijala, nachukua hela nampa. Amen. Nikamwambia jamani, nikamwambia kwenye baraza, nikamwambia hivi, tufike hatua tubadilike. Ushaona? Kama mtu yuko hospitalini, kwa nini tusiitane tukachangishana tukamsaidia akiwa yuko hai kule? Pengine pesa yetu ingemsaidia kuendeleza maisha yake. Tunasubiri mtu afe ndio tunaonyesha upendo. Wakaninukia wazee, oh, nikamwambia ndio. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo wakati mwingine tuonyeshe upendo kwa wengine. Mema yanatuzidishia uhai, lakini mema pia yanatusaidia kutuletea neema za Mungu. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna mtu yani yeye yuko kanisani lakini roho mbaya kweli kweli. Hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu. Mwingine akipata mabaya yeye anacheka. Wewe ikusaidie nini? Msaidie ndugu yako, hayo ni mema. Bwana asifiwe sana. Tenda mema upate kuishi. Mwambie jirani yako, tenda mema upate kuishi. Haleluya. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Hezekia alimkumbusha Bwana. Nimesema Hezekia alimkumbusha Bwana. Unapita kwenye eneo gani wewe?